Mtazamaji, kwingineko ni kwa maoni kinzani yametolewa kuhusiana na uamuzi wa tume ya SRC wa kuidhinisha ruzuku ya shilingi bilioni 4.5 ya ununuzi wa magari kwa wawakilishi wadi. Huku Wakenya wengine wakiridhishwa ama wakiidhinisha uamuzi huo, wengine wameelezea kukerwa kwao wakisema kuna masuala mengine ya muhimu ya bajeti ambayo yanahitaji kushughulikiwa hapa nchini. Miongoni mwa wale ambao wamekerwa na hatua hiyo ni maafisa wa kliniki ambao wametuhumu tume ya SRC kwa ubaguzi katika kushughulikia mahitaji ya kifedha ya wahudumu wa afya.
Hatua ya tume ya mishahara na marupurupu SRC ya kuidhinisha ruzuku ya ununuzi wa magari kwa wawakilishi wa wadi inaonekana kuwakera baadhi ya wahudumu wa afya. Chama cha maafisa wa kliniki hapa nchini kimesema tume ya SRC imeonyesha msimamo tofauti kati ya wahudumu wa afya na wawakilishi wa wadi kwenye swala lililowasilishwa mbele yake kwa msingi wa haki na usawa. Ruzuku hiyo ya magari imekuwa ikishinikizwa tangu mwaka 2013 na wawakilishi wa wadi wamedumisha msimamo mkali katika kushinikiza kupatiwa ruzuku hiyo. Lakini huku wawakilishi wa wadi wakitimiziwa matakwa yao, baadhi ya Wakenya wameegemea upande wa wahudumu wa afya.
Kenya tuko na shida nyingi saa hizi kwa sababu ya magonjwa ya COVID-19 ambayo ilikuja ika affect uchumi. Ninaona ingekuwa vizuri watu kuanza kupewa pesa, kupewa magari na vitu vingine, na kuna hali ya uchumi ni mbaya, bei ya vitu imepanda juu, watu wanahangaika, watu walipoteza kazi, uchumi uko vibaya. Wangetumia hizo pesa angalau kuinua uchumi na kupatia watu mwelekeo wa kimaisha, angalau watu waweze kujimudu kimaisha, sababu watu wengi saa hizi wanaumia.
Wanunue na pesa yao kawaida. Saudi tangu zamani walikuwa wanajinunulia, kwani imechange nini tangu wakwe ma MCA hata mwaka zingine? Mwaka hii ni wamechange ikue wanunuliwa magari. Inatakiwa serikali hiyo pesa ya kupea MCA ifanye nini kwa kaunti kazi ingine.
Baadhi ya wabunge hata hivyo wameunga mkono hatua hiyo ya tume ya SRC.
It's not about timing. It is actually long overdue. The members of County Assembly, just like members of National Assembly, just like other members of the public service, the DOs, the DCs, the county commissioners, those people who have direct mandate of meeting the people on the ground, they have vehicles.
Now, if you expect an MCA to do his work properly, and you don't want him to have a car, and the other ministries, people drive GKs and all this, for what purpose?
It is a matter that even in the National Assembly we support. But the timing is wrong. Why have they been denied that money for the last 3 years, only for them to be given in the final year?
Tume ya SRC imesema itageuza mkopo wa ununuzi wa magari kuwa ruzuku ambayo imesema itatolewa bila matumizi mengine ya ziada kutoka shilingi bilioni 4.5 zilizotengwa. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.